Ni siku ya pili ya safari ya Twenzetu Kilimanjaro ama kileleni mwa mlima Kilimanjaro, ambapo tulianza siku ya jana na leo ni siku ya pili. Tumeamkia kituo cha Mandara ambacho kiko umbali wa mita 2720, ambapo leo tunaelekea kituo cha Horombo ambacho kiko zaidi ya mita 3000 kutoka usawa wa bahari. Tutazungumza na baadhi ya wadau ambao tutaendelea nao siku ya leo katika safari yetu kuelekea katika kituo cha Horombo ambapo tutapumzika hata hivyo siku mbili na baadaye tutaelekea katika kituo cha Kibo. Moja kati ya wadau ambao tumeongozana nao ni pamoja na wadau wa kukuza lugha ya Kiswahili na kuhakikisha kwamba inaenea ulimwenguni kote. Mambo vipi brother?
Ese poa, mambo vipi?
Uko poa?
Niko poa sana.
Habari za asubuhi.
Bwana fresh.
Okay.
Ya mimi wananiita Selemani Chamshama.
Wanakuita nani?
Ninatokea Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia Dodoma. Ya niko ofisi ya kamishna idara ya elimu maalum.
Umeambatana, umebeba bendera kubwa kweli kweli. Maandishi yaliyopo hapo unaweza ukatusomea kidogo?
Okay, maandishi yaliyoko hapa yanasema Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia, miaka 61 ya uhuru wa Tanzania. Chini kuna kauli mbiu inasema Kiswahili kileleni.
Maana yake nini?
Okay, tunavyoongelea Kiswahili kileleni, hii ni adhma ya serikali kuhakikisha kwamba Kiswahili kinaenea kote duniani. Ya, baada ya hapo tukasema Kiswahili kileleni, mpaka sasa hivi Kiswahili kinaongelewa duniani kote na watu takribani milioni 250. Lakini pia duniani kote kuna vyuo zaidi ya 150 ambavyo vinafundisha lugha ya Kiswahili. Lakini pia tuna zaidi ya vyombo vya habari na redio mbalimbali duniani zipatazo 300 ambazo zinatoa matangazo yake kwa lugha ya Kiswahili. Kwa hiyo tunasema Kiswahili kileleni kwa sababu imeshaenea Afrika yote, inaenea sasa duniani kote. Mwaka huu tumefungua darasa pale Malawi, darasa la kwanza la kufundisha Kiswahili. Kwa hiyo Kiswahili chetu kinaendelea kupata nafasi duniani kote na kitakuwa kinazungumzwa kila mahali.
Matarajio yenu sasa baada ya kufikisha huu ujumbe kilele mwa mlima Kilimanjaro ni yapi?
Okay. Ujumbe wetu baada ya kufikisha huu ujumbe kileleni ni kwamba kwanza takwimu tulizonazo sasa hivi za watu milioni 250, tunatumai mwakani tutakuwa na takwimu nyingine, kwa sababu sasa tumeshafungua matawi sehemu mbalimbali, tunaendelea kukieleza Kiswahili chetu ndani na nje ya nchi. Na pia Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan naye anaendelea kukienzi Kiswahili chetu popote anapoenda, anaendelea kukitangaza. Pia vile vile hata wenzetu hawa wa Mali Asili na Utalii wanaoendelea kuitangaza lugha yetu ya Kiswahili kwa kupitia mitandao mbalimbali, matangazo yao wanayotoa yanaeleza mambo mbalimbali na utalii wetu kwa Kiswahili. Kwa hiyo tunaamini mwaka unaokuja Kiswahili kitakuwa kiko mbali zaidi. Takwimu tulizonazo sasa hivi zitakuwa tofauti na mwakani tutakapokuja kupandisha bendera tena.
Okay. Tunaelekea kituo cha Horombo. Changamoto zilikuwepo jana, labda kwa upande wake zilikuwaje na nini ambacho pia umekifurahia katika safari yetu?
Okay, mimi kwa kweli jana tulitembea kilomita 8 kutoka getini mpaka hapa Mandara. Tulitembea kilomita 8. Jana kulikuwa na changamoto kwa sababu watu wengi tumeona walikuwa ule uzoefu na ile kujua kwamba huko kuna shida sana, lakini kwa mwendo tulioenda nao hata matoa guide wetu anasema mwendo ulikuwa mzuri na sijaona sana watu waliochoka sana. Hata mimi mwenyewe kwa kweli sijachoka sana. Mimi ni mara ya pili kupanda, lakini sijachoka sana kwa sababu mwendo ulikuwa mzuri, magaidi walikuwa wanatushauri vizuri, baada ya muda fulani tunywe maji. Na leo tunatoka hapa kuelekea kituo cha pili ambacho kitakuwa na kilomita 11. Kwa hiyo experience tulioipata jana nafikiri hata leo itatuongezea nguvu na ari, kwa sababu watu wanatembea wakipiga story, yani hatuoni safari kwamba ni mbali zaidi.
Na wanapiga story kwa Kiswahili.
Wanapiga story kwa Kiswahili na tuna insist watu kwa kweli wajifunze Kiswahili. Wote tuliopanda hapa ni kwa sababu ya Kiswahili, ndio maana kikatuunganisha wote, tunaelewana kwa lugha moja.
Nikushukuru sana.
Asante sana.
Tuko pamoja mpaka kileleni.
Okay, tunashukuru sana. Twenzetu kileleni.
Twenzetu kileleni na Kiswahili kileleni pia ni lugha yetu ya taifa, lakini pia lugha ambayo inatuunganisha kwa pamoja, na hivi ndivyo ambavyo tunaambatana kwa pamoja mpaka kilele cha mlima Kilimanjaro.
Dunia. Kiswahili sauti ya dunia. Kiswahili sauti ya dunia. Tukutane kileleni. Twende zetu kileleni.